Jinsi ya kuadi bidhaa kwenye mfumo wako au huduma, tutabonyeza masters, then tutachagua product or service. Tutakwenda kwenye add service, tutabonyeza hapo, tutasubiria ijifungue. Tutaandika jina la bidhaa yetu, alafu tutaandika VAT kama ipo, kama hamna tutakuja kwenye category, tutachagua, tutaclick kwenye inventory, tutachagua unit ya kuuzia bidhaa yetu ambayo ni boxes na quantity yake, alafu tutaiandika bei ya kununulia mzigo wetu au product yetu, na tutaclick hapo kuonesha units za kuuzia. Tutaclick hapa kuonesha bei ya bidhaa yetu kwa kila eneo, ambapo kwa maeneo yote mimi naweka niuze kwa shilingi 40,000. Tutabonyeza hapo back ili kusave. Utaona imetokea hapo. Hapa nitaclick ili kuangalia details za product yangu au bidhaa yangu kwa Kiswahili. Kibonyeza hapa nitarudi kwenye page nilotoka. Hapo ni kubadilisha chochote kuhusu bidhaa yetu, kama kuna kitu kimebadilika, kama ni cost, ni price, ni jina, nitabonyeza hapo then nitabadilisha chochote ninachotaka kubadilisha. Hapa ngoja nibadilishe bei ya kununulia, nitabonyeza hapo. Hapa ni kuingiza list ya bidhaa kutoka kwenye faili ambayo liko nje ya mfumo wetu wa software. Nikiklik hapo then nikibonyeza hapo automatically itaingia kwenye list yetu. Vivyo hivyo na hapa nikibonyeza, kama faili iko nje ya mfumo, nikibonyeza upload itatokea. Hapa ni zile product ambazo zilikuwa zimefutwa, ukiingia hapo utakuta list. Ukibonyeza hapo utaweza kuirestore na kuirudisha kwenye list ya product. Unavyoona hapo, nikirudi hapa nitakuta list zimeongezeka.